Langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi. Andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi.
Naam. Karibu. Karibu. Karibu sana.
Baza, samahani ndugu yangu. Nimeshawazoea wale wengine wale, ila nisamehe sana kaka. Mimi na siku kama tatu haipataki kama siku 4 hivi sijatia chochote tumboni kwangu bro. Kwa hiyo nichukua, naomba msaada wa chakula niweze kula. Hapo nilipo yani sina nguvu, natembea upo njiani napepesuka tu ndugu yangu kaka. Naomba sana msaada.
Ah, kumbe ni wewe. Ni wewe unakujaga hapa kila siku unakuja unaomba chakula.
Ndio mimi. Ndio mimi. Ndio mimi.
Ah, mke wangu aliniambia habari zako ninazo bwana. Sasa kwa nini unakuwa mnyonge?
Hamna kaka, maisha unajua maisha magumu sana.
Jisikie huko nyumbani bwana. Mimi nilisikia siku ya alinihadisia vizuri tu, nilimsikia vizuri. Ah, karibu sana.
Asante, asante sana.
Karibu, mimi ndo mwenyeji hapa, mimi ndo mwenye nyumba.
Sawa.
Na yule naye muombaga anakupa ni yule ndo mke wangu.
Sawa.
Jisikie nyumbani.
Asante, asante sana.
Usijali. Haya maisha ni ya kawaida. Sisi tunayojua shida. Mimi nimetokea kwenye hizo shida.
Sawa.
Najua shida. Najua njaa ilivyo. Kwa hiyo usijali, jisikie kama uko nyumbani. Wewe ukijisikia njaa muda wote wewe karibu, njoo.
Asante sana bro.
Usijali. Hapa mke wangu naona hajapika leo. Kuna vitu fulani yuko busy, ana safari yake hivi anataka aende, yuko busy sana hajapika. Lakini hata kiporo chenye sidhani zina. Lakini hajaharibika kitu. Hii hapa nahisi leo itakusaidia. Chukua. Chukua, usijali.
Asante kaka.
Hey, chukua.
Asante sana kaka.
Haya.
Asante sana.
Naona itakusaidia kwa leo. Lakini hapa jisikie nyumbani. Ni kwako.
Unajua brother, yani hapa brother hapa umenisaidia sana.
Hapa ni kama kwako, karibu. Mimi sina kinyongo.
Ni wanadamu wachache wenye moyo kama wa kwako wewe. Unaweza ukaenda nyumba ya mtu au unakutana na mtu unamlilia shida kama nilivyokuja kulilia shida wewe hapa. Anakuona ni mtu ambaye kama umeshachelewa. Ila kaka, asante sana. Mungu akubariki.
Ngoja nikwambie, binadamu hatufanani.
Na endelee kuona moyo kama huo. Sawa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu tena.
Basi mimi naenda ndugu yangu.
Haya, shukrani.
Haya.
Asante.
Asante ndugu yangu.
Haya. Ah, Tony. Tony. Vipi ndugu yangu?
Chovu ndugu yangu, nimechoka sana ndugu yangu.
Naona mgeni apiga hodi sana.
Ndugu yangu nimechoka sana.
Sikie.
Yaani nimechoka sana. Naomba unisamehe bosi wangu. Mchovu.
Haya, sawa. Sasa umeona wewe anayekatakata majani haya matawi ya mgomba? Mwambie asikatie juu sana.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Namna hiyo tutakuwa tupati mgomba sasa, itakuwa kama nguzo ya umeme sasa.
Sawa bosi. Sawa, nitamuelekeza bosi wangu.
Haya, haina shida. Haya, kazi njema.
Sawa bosi wangu. Sawa bosi.
Mapenzi polo, namba yako nimepewa na Fatuma, wakilima ewa mikaka yake na Juma. Kuna kipindi niliimba nikavuma, maumivu ya mapenzi ndo ngoma ilinipa jina. Namba yako nimepewa na Fatuma, wakilima ewa mikaka yake na Juma. Kuna kipindi niliimba nikavuma, maumivu ya mapenzi ndo ngoma ilinipa jina. Kuna kipindi niliimba nikavuma, maumivu ya mapenzi ndo ngoma ilinipa jina. Namba yako nimepewa na Fatuma, wakilima hewa mikaka yake na Juma. Kuna kipindi niliimba nikavuma, maumivu ya mapenzi ndo ngoma ilinipa jina. Namba yako nimepewa na Fatuma, wakilima hewa mikaka yake na Juma. Kuna kipindi niliimba nikavuma, maumivu ya mapenzi ndo ngoma ilinipa jina. Namba yako nimepewa na Fatuma, wakilima hewa mikaka yake na Juma. Kuna kipindi niliimba nikavuma, maumivu ya mapenzi ndo ngoma ilinipa jina. Nasikia.
Kaka una sapoti wasanii, kidogo chako narudisha kwa jamii. Nakwenda da kutafuta maisha, wala sijali maneno anayo.
Blaza. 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 Oya oya oya. Nakuaje?
Vipi mdogo wangu?
Sana. Sasa saa ngapi blaza?
Kama saa 5.
Na asubuhi wenzao wanaenda kuforce muda wa kupambana blaza. Kwa unaamka asubuhi, kuna kazi ya yo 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 yo. Mziki utakupeleka wapi blaza? Ndio umeanza mziki, sijaona cha maana ambacho umefanya. Achana na mziki blaza. Muda wa kuforce unaenda ukapambane.
Yaani nilijua mdogo wangu utakuwa mtu wa kwanza kunisapoti katika kitu ninachokifanya, lakini kumbe na wewe ndio mtu namba moja ambao unanikatisha tamaa. Muziki ndio ndoto yangu, napenda mziki. So naamini ipo siku nitakuja kufanikiwa kupitia mziki. Sasa kama nyie ndugu zangu msivyonisapoti, atanisapoti nani kama nyie mnakuwa mnanikatisha tamaa? Mziki naupenda na sio kama siforce, misha zingine nafanya na kazi zangu zingine, lakini lazima nitenge muda nifanye mazoezi kama hivi mdogo wangu, so unanipa lawama hivyo yani.
Sasa mume wangu, hawa waliosema wanakuja mpaka sasa hivi wako wapi?
Kwa muda ambao nimewasiliana nao, kwa hiyo nadhani tuwachejee tu muda si punde, nadhani wanaweza wakatokea. Na wamechelewa kwa sababu ya hali ya hewa, si tunaona jinsi ilivyo Dar es Salaam, mvua mvua vile vile sasa. Kwa hiyo nadhani tuvumilie tu, punde nadhani watakuwa wameshafika hapa. Maana subira wahenga anasema subira yavuta heri, haivuti kamba. Na hawa mambo vipi ndugu yangu?
Habari ya siku nyingi bwana. Safi kabisa.
Shemeji, habari
Karibu.
Kwema kabisa.
yako?
Sana ise.
Sana, shem kwema.
Karibu.
Mdogo wangu.
Safi.
Mrefu.
Sana tu.
Tuonane.
Mpaka ushaota mindevu bwana. Karibuni sana bwana.
Bwana tunashukuru.
Ndio.
Kwanza poleni kwa kuwachelewesha, maana hali ya hewa Dar es Salaam hii bwana, mvua mvua, matope barabarani.
Bwana, mimi siwezi kulaumu kwa sababu hata tulivyo hata kule mkoa sasa hivi ni kipindi cha mvua sana tu sana.
Na penye zinanyesha?
Kwa hiyo hatuwezi tukawalaumu kwa sababu hata tulivyofika hapa jijini toka asubuhi tuko safarini mpaka tumefika ni mvua tu. Kwa hatuwezi kulaumu. Bwana vipi bwana, kabla ya yote bwana, mnatumia vinywaji gani?
Hapa
Japo koo zikawa zina nania.
soda tu, soda.
Ah bwana, sio mambo yetu haya.
Soda.
Hapana.
Muda bado sasa unajua jioni tushatulia, kazi imeisha, tunapataga, ila sasa hivi soda tunatosha.
Au sio?
Soda.
Sawa, mhudumu. Hebu waleteni basi. Sawa bwana, habari za hapa jijini?
Mungu ni mwema, mji umechangamka.
Ndio.
Kazi naenda japo kuna hali ya hewa mvua mvua kidogo. Unajua hapa Dar es Salaam na mvua sio rafiki, lakini tupo tunapambana, kila kitu kinaenda vizuri.
Leo bwana, tunashukuru sana.
Karibuni sana bwana.
Tunashukuru
Wanasemaje nyumbani? Na huko na mvua zinanyesha?
sana. Dada, hebu wasikilize hao kwanza.
Sema tunaomba Mountain Dew.
Msikilize na huyo.
Unapona soda gani? Niletee.
Bwana, kwa msimu huu niseme karibia Tanzania nzima mvua zinanyesha.
Ndio bwana, ndio. Masika
Yaani niseme ni baraka za Mungu.
kabisa.
Tusianze kulalamika maana si unajua sisi binadamu tena. Bwana, lengo na dhumuni nimewaiteni hapa kwa ajili ya ndugu yetu ambaye sasa takriban miaka 5 toka ametoka mkoa, hatuna taarifa naye kabisa, yaani ukimya umetawala. Sasa hili jambo limetustua kidogo, tukaona ni vyema tuje hapa Dar es Salaam ili tuangalie tunafanyaje kuhusu ndugu yetu, tusije tukampoteza mtu hivi hivi.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini sasa mimi nina wazo kidogo hapo. Unajua yule ni mtu mzima.
Naam.
Sio mtoto, mtu ambaye anajitambua, anajielewa. Sidhani kama kuna haja ya kumtafuta kwa sababu mimi niko Dar es Salaam hapa muda mrefu, na hii Dar es Salaam ni kubwa na ina watu wengi. Sio rahisi kumtafuta mtu mmoja mpaka umpate. Na kingine, yeye kama ana muhimu wa kutafuta sisi ni rahisi, kwa sababu nyumbani anapajua na mitandao ipo pia. Yeye ni rahisi kutafuta sisi kuliko sisi kwanza kumtafuta yeye. Au unasemaje Dodo?
Au yaani mimi cha kusema kwamba unajua yule bwana ni mwanadamu au niseme ni binadamu. Umeona bwana? Maana maisha yanabadilika. Maisha sasa hivi sio kama yale ambayo walikuwa wanaishi wazee wetu zamani. Umeona bwana?
Sio dakta.
Hamjui ni kuna kitu gani ambacho kimemkuta. Kwa inabidi tumtafute, maana ile ni ndugu yetu na ni familia. Na ili swala kaka wewe utalisimamia.
Sio dakta.
Ila jamani, anavyosema shemeji yuko sahihi.
Sio kama nawaingilia mambo ya familia, ila anachosema kipo sahihi.
Ndio.
Kama anavyosema mume wangu hapa, miaka 5 mtu hajaonekana. Kwa nini tusitoe taarifa kwenye vyombo vya sheria, hata kwenye social media, ili mtu atafutwe, au mnaonaje?
Ni wazo zuri na mimi pia singependa yaani singekuwa kinyume sana au mbali sana na nyie, kwa sababu ile ni ndugu yetu, ni damu yetu. Pia ni mimi ningeungana mkono na nyie kabisa. Ya, tutamtafuta, na kwa vile kidogo ni mzururaji sana hapa Dar es Salaam na mimi pia ni mwenyeji, tunaweza tukapata.
Ndio. Mimi nadhani hili jambo litakuwa jema kama tukifanya hivyo, maana tukizembea tunampoteza ndugu yetu hivi hivi huku tunaona.
Mimi niko pamoja na nyie.
Sasa nadhani tungefanya juu chini ili tupate mwafaka wa ndugu yetu tunatizamana.
Hamna tabu.
Itakuwa na
Hamna tabu, mimi niko pamoja na nyie. Tutamtafuta, tutapambana.
nashukuru sana.
Anayejua kesho hakuna, hujui nani atayekusaidia. Unayemwona kwako mtumwa, si ajabu kesho utamwamkia. Kwenye maba ya pepo hakuna, motoni
Braza.
Vipi kijana, umerudi tena?
Nimerudi kaka.
Vipi?
Ndio nimerudi.
Shida nini?
Nilikuja juzi nikakuta umelala hapo, ila niliongea na braza hapo. Niliongea.
Shida yako nini? Eleza shida yako iliyokuleta hapa.
Aliniambia kwamba nikija kama nina shida yoyote, labda najisikia tatizo lolote, njaa, basi niweze kuja. Ndivyo alivyoniambia.
Ah, sawa, ngoja nikakuitie. Sawa.
Ehe, aya. Wapi?
Linasema hivi. Anayejua kesho hakuna, hujui nani atayekusaidia. Unayemwona kwako mtumwa, si ajabu